Kwa sababu watakuwa wanapata mfumo ambao uko tayari kwa ajili ya utekelezaji wa huduma zote zinazotakiwa kisheria, kwamba wawe na mfumo ambao utaingiza takwimu zote zinazotakiwa kiserikali. Lakini pia mifumo hii itasaidia sana kwa wananchi wa kipato cha chini, kwa sababu kupitia SACCOS ambazo ndo zimeenea nchi nzima, ambazo zinawasaidia watu wenye kipato cha chini, watakuwa na uwezo wa kuweza kufanya zile huduma za wanazozihitaji za kupata fedha popote watakapokuwa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Umoja pamoja na UBX kwa kutuamini kama SCCULT kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja na wao. Hili litasaidia SACCOS zetu, na kupitia SACCOS basi uchumi wa nchi utaimarika. Kwa hiyo tutakuwa moja kwa moja tumeungana na tumesupport maneno ya mama kwamba kila Mtanzania awe na uchumi bora. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja katika kuinua nchi hii kwa kupitia wananchi wa kipato cha chini.
Unapozungumzia mifumo itamrahisishia mwananchi kipato cha chini, mifumo gani ya kifedha, mifumo ya ndani katika utendaji katika hizi SACCOS, nini hasa anakwenda kunufaika nacho na inatatua changamoto zipi za awali?
Tunapozungumzia mifumo tunaanza kwenye SACCOS, kwa sababu SACCOS inapokuwa na mfumo mzuri, hata ule uhifadhi wa takwimu utakuwa ni mzuri. Lakini pia SACCOS yenyewe ndani ina uwezo wa kutumia huo mfumo kumrahisishia mwananchi kutumia mfumo kwa ajili hata ya kuomba fedha, ya kupata fedha. Sasa hivi tuna SACCOS kubwa ambazo mpaka zina ATM card, na ndio maana Umoja Switch ukiangalia kuna ATM nyingi sana. Kwa hiyo zile SACCOS ambazo zitafikia kiwango cha kuweza kuwa na ATM, mwananchi itakuwa ni rahisi sana kwake kutoa fedha mahali popote pale alipo. Kwa hiyo huu mfumo unaanzia juu, lakini unaenda mpaka chini kwa mwananchi ambaye ndiye mnufaika mkubwa wa mfumo huu ambao sisi tunataka uenee sehemu zote, kuanzia SACCOS mpaka kwa mwananchi.
Tupe lugha rahisi, mfumo huu ni mfumo wa kitehama wa kidijitali katika kurahisisha utendaji kazi. Tupe lugha ambayo Mtanzania ataelewa rahisi.
Kwa urahisi ni kwamba TEHAMA itatusaidia kufanya kazi za kifedha mahali popote tulipo. TEHAMA inakufanya ufanye jambo lolote mahali ulipo. TEHAMA inakufanya ulipo iwe mkononi mwako. Asante sana.
Shukrani sana. Asante sana. Mwingine?
Mimi naitwa Seronga Wangwe, ni mkurugenzi mtendaji wa UBX ambayo ni kampuni ya teknolojia. Sisi tunaamini kabisa kwamba kwenye SACCOS kitu kikubwa sana ni ile kwamba teknolojia haiwasaidii kurahisisha ufanyaji wao wa shughuli zao kwa jumla. Utunzaji wa rekodi, kuharakisha kutuma ripoti, kukusanya na zile ripoti waweze kuzituma kunakotakiwa. Na unajua kama usipokuwa na ripoti ambazo ni sahihi katika dunia sasa hivi, huwezi kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Hicho sisi tunakiona ndio changamoto kubwa sana ambayo wanayo kwa upande wa SACCOS.
Kwa upande wa rekodi, kutokuwepo kwa rekodi zile sahihi, kutokuwa na taarifa muhimu kuzihifadhi kwa mfumo wa kidijitali kunaweza kusababisha kupatikana kwa hasara pengine, na pengine hata hati chafu katika masuala ya kifedha. Hili liko kwa namna gani?
Nafikiri kitu kikubwa ndio hicho kwamba ukiangalia wasimamizi, yani wale kama Benki Kuu, sasa wanataka kwamba ukiwa unajihusisha na mifumo wote wa kipesa uwe una uwezo, hata kama ni ule uwezo wa msingi kabisa wa kutunza rekodi zako vizuri, na unapotakiwa kutoa rekodi sahihi uzitoe kwa wakati unaotakiwa. Sasa kama bado unatumia vitabu, unaandika vitabu, unaandika vitabu na unatoa marisiti kwa kuandika, hata ukiambiwa tafuta tu rekodi za mwaka jana, inaweza kachukua siku mbili, kachukua siku tatu. Lakini kwenye swala kubwa sana ni kwamba usipokuwa na rekodi sahihi, hufanye maamuzi sahihi, na vile vile kuna uwezekano wa kupata hasara kwa sababu unafanya uamuzi kutegemea rekodi ambazo nazo sio sahihi au hazipatikani.
Majina naitwa Josephat Simkoko, ni afisa ushirika, lakini hapa nimekuja kumwakilisha mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuja hapa, sisi ni kama regulator wa vyama vya ushirika kwa maana ya SACCOS. Kwa hiyo tumekuja hapa kumwakilisha regulator, msimamizi. Yeah.
Agreement kama hii hapa inaleta taswira gani kwa serikali? Kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko most of the time kwamba SACCOS ina saa nyingine kwamba haiendani pengine na matakwa ya wananchi. Kama serikali hili kwenu mnatoa maoni gani?
Kwa
Okay, katika eneo ambalo kumekuwa na changamoto kubwa sana ni katika eneo la mifumo ya TEHAMA. SACCOS kulingana na teknolojia jinsi ilivyokuwa zinahitaji mifumo ya TEHAMA. Sasa mifumo mingi ya TEHAMA ambayo imekuwa ikitumika na vyama kwa maana ya SACCOS imekuwa ni mifumo ambayo haileti tija. Kwa hiyo ujio wa huu mfumo ambao SCCULT wanaingia pamoja na Umoja Switch na UBX utakuwa ni mfumo ambao uta speed up na maendeleo ya SACCOS, lakini pia utarahisisha operation za SACCOS. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watatusaidia sisi kama regulator kuweza kurahisisha shughuli za usimamizi, kwa sababu huu mfumo tumeambiwa kwamba utakuwa linked pamoja na mfumo wetu wa usimamizi wa vyama vya ushirika kwa maana ya MUVU.